Superintendent of Fire Camila Raban, ni kaimu kamanda wa zimamoto mkoa wa Mwanza. Kwa ujumla ni kwamba tulipopokea taarifa ya tukio la moto mtaa wa Rwagasole, gari lilitoka namba 1 kutoka Nyamagana na lilifika kwa wakati, na baadaye limekuja gari kutoka Ilemela, na baadaye tukaagiza gari kutoka uwanja wa ndege kama mnaloliona liko nyuma hapa bado, lakini tumepata gari pia kutoka Jeshi la Wananchi la Wananchi wa Tanzania MTC Boza kwa ajili ya kuongeza maji kwenye magari yetu, lakini na boza lingine limetokea Mwauwasa ambayo yametuongezea nguvu pamoja na SGR ambao wanatuongezea nguvu ya maji. Kwa hiyo hapa maji ya kukatika. Sasa kwa ujumla kule ambapo moto umetokea kama mnavyoona majengo haya yamepangana katika hali ya magorofa na moto umeanzia vyumba vya juu na kule juu ulikoanzia ndiko ulikoishia. Hatujauruhusu kusogea chumba chochote cha mbele. Yaani hapo mnapopaona hapo juu hakuna hata chumba kimoja kilichosogea. Kwa hiyo kazi kubwa ilikuwa ni kuzuia kwanza ule moto usitoke kwenye chumba kilichoanzisha kuelekea kwenye nyumba nyingine. Na kazi hiyo imefanywa kwa nguvu kubwa ya askari wetu mahiri ambao walikaa kulia na kushoto na katikati ili kudhibiti majanga hayo yasitokee, yasiende kwenye nyumba nyingine, na hayajaenda. Na vyumba vilivyoanzisha kule juu ambavyo kimsingi vimeungua vikubwa ni vitatu na store moja ndogo. Na vitu vilivyokuwa vinaungua ni vitu vyenye asili ya plastiki, kwa maana kuna yale maputo wanaochezea watoto, kuna machupa ambayo yametengenezwa kwa hali ya plastiki. Kwa hivyo moto ule ndio maana mkoa mnaona mkubwa, kwa sababu plastiki pia ni sehemu ya gesi. Kwa hiyo inawaka kwa haraka na inawaka kwa ukubwa sana. Na kwa mantiki hiyo sasa askari wameendelea kupambana nao moto huo na kuudhibiti, haujahama, na hata sasa tunavyozungumza moto huo umeshazimika. Kinachofanyika kule juu, kwa sababu plastiki unapozima kilicho juu, chini yake kinakuwa bado kina joto, kinaendelea kuwaka. Kwa hiyo sasa hivi askari wako kule wanatumia huku kutoa vya juu na kuzima vya chini mpaka pale tutakapomaliza mpaka chini tuhakikishe pamekuwa salama kabisa. Kwa ujumla hali sasa ni salama na ni shwari. Wakazi wa jirani na jengo hili linaloungua wawe na amani. Tumedhibiti na moto hautahama tena na tayari umeshazimwa. Tunachofanya ni upoozaji na tayari shughuli zinaendelea vizuri.
Pengine changamoto ilikuwa wapi kwenye kuzima moto?
Katika swala la uzimaji moto, changamoto ni kwamba kwanza moto unapoanza taarifa inatakiwa itolewe mapema sana ili kwamba moto tuukute bado haujahama, kwa sababu chumba kimoja kinaweza kikachukua kwa vyumba ambavyo vinabeba plastiki ni chini ya dakika 5 moto unaweza kuwa umehama kwenda chumba kingine. Kwa hivyo hata gari hilo toka kituoni limechukua chini ya dakika 5 kufika hapa. Tunachoomba kule barabarani, watu wanaposikia ving'ola vya jeshi la zimamoto wapishe hilo gari haraka, kwa sababu ni maisha ya watu na ni mali za watu zinapotea. Kwa hiyo tunatoa wito pia kwa wananchi kuendelea kuwa kama walivyofanya leo kupisha gari hilo na limefika kwa wakati. Wananchi wenyewe ni mashahidi hapa kwamba moto huo umedhibitiwa na hujaenda mahali pengine popote. Kwa ujumla, jeshi la zimamoto kwa mujibu wa sheria tunahusika katika uchunguzi wa chanzo cha moto. Kwa sasa ni vigumu sana kukutamkia moja kwa moja chanzo, kwa sababu lazima tukusanye maelezo na taarifa mbalimbali kutoka kwa wamiliki na wale wanaotumia jengo hili, na baadaye timu ya uchunguzi maalum itakuja kwa ajili ya kuchunguza na tutatoa chanzo cha tukio hili. Asanteni sana.
Unatukumbusha jina lako?
Naitwa Superintendent of Fire Camila Raban, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza.